Bwana, leo nakuletea zile top 10 za watoto master ambao wanaongoza kufuatiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Wa kwanza unaweza ukamwita Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond. Mtoto huyu ana followers takriban 110,000 huko IG. Mtoto huyu amekuwa na wafuasi wengi kabisa Instagram, au okay, unaweza ukaita IG, watoto wa kishua wanaita hivyo, basi anaongoza hivyo. Mtoto huyu amezaliwa na Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Unayemwona ndio mamake na huyo hapo ndio Dylan mwenyewe. Mamake ni Cute Bala ambaye alikuwa ni Miss Tanzania 2006 nafasi ya pili. Basi mwingine huyo ndio mtoto yake ambaye anazidi kuwa bora zaidi na kupendeza, na baadaye inasemekana atakuwa kuwa mwanamitindo bora zaidi. Lakini wa pili anayeshikilia nafasi ya 9 utamwita Kiba Junior, mtoto wa Ali Kiba. Huyu hapa bwana huko Instagram anaongoza kuwa na wafuasi jumla ya 189,000. Mpaka saizi imeonekana kwamba ana wafuasi 190,000. Anaitwa Kiba Junior ambaye ni mtoto wa Ali Kiba, na unayemwona mbele yake ni mama yake, wakiwa wote wamekumbatiana katika picha pamoja. Huyo ndio Kiba Junior ambaye anapendwa na watu wengi sana huko IG. Mtoto wa Ali Kiba kama unavyoona akavaa kofia imeandikwa King, King Kiba. Huyo ndio Kiba Junior, mmoja ya mtoto wa star wa mziki wa Bongo Flava Ali Kiba, ambaye anatokea Rockstar Music, ambaye kwa sasa lebo hiyo inafanya vyema kabisa. Basi huyu anashikilia nafasi ya 10 kufuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii, ambaye jina lake kamili anaitwa Kiba Junior. Lakini huyu pia ana wadogo zake na kaka zake wengi kabisa, lakini huyu ndio mtoto pendwa kabisa katika familia ya mzee Kiba ambaye ndo Kiba Junior. Kama mnavyomuona mtoto mwenyewe sura kafanana copyright na Ali Kiba mzee huyo. Lakini nafasi ya 8 anashikilia mtoto anaitwa Sasha Ali, mtoto wa Mheshimiwa Sugu, yani Mbilinyi, Joseph Mbilinyi, ambaye anashikilia nafasi ya 9, mtoto ambaye anaonekana ana akili na yupo vizuri sana darasani. Huyo unaweza ukamwita Sasha Ali, ana wafuasi takriban 200,000. Lakini mtoto anayefuata ni mtoto wa Tunda pamoja na mzee, unaweza kumuita Whozu. Hiki ni kitoto ambacho pia kinafuatiliwa sana huko IG, mpaka sasa kina followers jumla ya 190,000, na kwamba huyu ni mtoto wa Tunda, mtu anamuita Tunda Official Tunda, pamoja na mtu mzima wanaweza kumuita Whozu. Huyu ndio mtoto pekee ambaye ni pendwa katika familia ya Caption Tunda, unaweza kumuita hivyo, msanii wa Bongo Flava Whozu ambaye anashikilia toto lake jeupe kama mnavyoliona. Huyo ndo mtoto anaongoza pia kwa kufuatiliwa katika mitandao ya kijamii. Lakini mtoto mwingine anayefuata ambaye anashikilia nafasi ya 6 unaweza kumuita anaitwa Jad, anaitwa Baby Fantastic. Baby Fantastic ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Majizo ambaye anamiliki TV ya EFM pamoja na redio ya EFM. Mtoto huyo amezaliwa na Hamisa Mobetto pamoja na Majizo. Majizo ameweza kuzaa mtoto huyu takriban miaka kadhaa, lakini mtoto huyu amefanana sana na mama yake. Basi unaweza ukamuita Baby Fantastic. Kwa IG yeye anaongoza kuwa na followers 250,000, ambacho kitu kinapendwa na watu wengi sana. Mtoto huyo akiwa anafuatiliwa na kuwa na ndoto kubwa na baadaye atakuwa star. Lakini mtoto anayefuata anaitwa Jaden Vincent. Huyu ni mtoto wa Ray Kigosi, anaonekana very handsome na ndo mtoto wa Bongo Flava ambaye anaweza kaongoza kuwa handsome. Lakini kufuatiliwa katika mtandao wa kijamii yeye ana followers 254,000, ambapo anamzidi takriban 4,000 mtoto wa Baby Fantastic, mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini huyu mtoto unayemuona anaitwa Jaden Vincent, ni mtoto wa Ray Kigosi pamoja na mke wake wa kupendana. Lakini mtoto anayefuata huyu tunaweza kumuita mtoto wa Chui, kama mnavyomuona kafanana bala, mtoto wa Rayvanny, huyu ambaye jina lake anaitwa Jaydan Van. Jaydan Van huyu ni mtoto wa Rayvanny ambaye amezaa pamoja na Faimani. Faimani ambaye ndo mke wa Rayvanny wa mwanzo kabisa na walioweza kuzaa mtoto huyo vizuri kabisa, na mtoto akatokea handsome wa kutisha na kupendeza. Huyo unayemwona ni mamake, na mamake mwenyewe akiwa ni beautiful bara, ambapo anazidi kuiteka Tanzania na vijana wote, yani ukimwona Lazima mapigo ya moyo pande zote mbili yapige, yani juu na chini, lazima moyo utikisike. Huyu mtoto amezaliwa pamoja na Faymann pamoja na Rayvanny, ni mtoto wa ndoa kabisa wa Rayvanny pamoja na Faymann, lakini yeye anaitwa Jaydan. Yeye Instagram anaongoza kuwa na wafuasi jumla 300,000. IG yani Instagram unaweza kumfollow kumkuta pale Jaydan Official TZTZ, yeye ana followers takriban 300,000 ambapo anaongoza. Hiyo tunaweza tukaita ni nafasi ya 4. Huyo ndo mamake, yuko very beautiful, amependeza, amewaka kweli kweli kama unavyomuona. Lazima mpigo ya moyo pande zote mbili yapigane juu na chini. Huyo ndio Faymann ambaye ni mtoto wa ndo mama wa Jaydan, mke wa Rayvanny. Lakini mtoto anayefuata unaweza ukamwita Cookie Princess Mose Iyobo, mtoto wa Mose Iyobo ambaye amezaa na Aunty Ezekiel, ili kapo ambalo litisha sana upande wa WCB, ambapo tunaongelea pale Tandale na Mbagala. Basi kapo ambayo ilinoga ilikuwa ni ya Rayvanny, ilikuwa ni ya Mose Iyobo na Aunty Ezekiel. Bwana we, mtoto alimzaa kabisa. Hii ndio kapo, na hao ndo wazazi wa Cookie Mose. Hao ndio wazazi wa Cookie hapo ambao unamuona ni Aunty Ezekiel na Mose Iyobo ambaye ni dancer wa WCB mkongwe kabisa. Basi hiyo kapu ilipendeza na kufana kweli, unavyoona mbele yako hapo wamependeza na wamewaka, lakini bwana anasema ndoa, anajua mwenye ndoa, ndoa ni bala. Mtoto anayefuata tunaweza tukamwita Princess Nillan. Huyu ni Princess Nillan, ni mtoto kabisa wa Diamond ambaye anashikilia nafasi ya pili. Huyu ana kwenye IG ana followers jumla 500,000, ambapo huyu mtoto Princess Nillan ni mtoto wa Zari na Diamond Platnumz. Bwana, hapo sisemi sana, hapa ngoja nitilie mkazo. Mtoto huyu unavyomuona ana kipaji cha ajabu, mpaka sasa anaweza kuimba miziki mbalimbali, anajaribu kuimba, lakini pia mtoto huyu ndio mpendwa. Yaani ukizungumzia watoto pendwa katika familia ya Dangote, yani Diamond Platnumz, basi hutosahau kumtaja Princess Nillan ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz, amezaa na Zari the Boss Lady, yaani ukimzungumzia binti kutoka pale Uganda, ambapo amezaa na mtoto huyo ambaye anaitwa Nillan. Hao ndo wazazi wenyewe wa Nillan ambao unamuona Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, hapo akiwepo na Tiffah. Lakini nafasi ya kwanza inashikiliwa na Tiffah mwenyewe, kitoto chenyewe Dangote, kitoto ambacho kimepaa Kenya, anaitwa Tiffah Princess Tiffah, anaitwa Princess Tiffah. Lakini ukimzungumzia Prince Tiffah, huyu ni mtoto ambaye anapendwa sana na Diamond Platnumz. Kwanza kabisa ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz. Ukimzungumzia Tiffah Dangote, ni mtoto ambaye amevaa viatu vya babake full mwanzo mwisho, yani vile vituko vya Diamond Platnumz, basi ukimuona na Tiffah Dangote, basi huyu ndio kachukua vile vituko. Mara nyingi amekuwa akionekana Instagram, katika mitandao mbalimbali akicheza, akiimba, akidansi kama babake, yani kavaa vile viatu. Lakini yeye IG, tunamzungumzia Instagram, yeye ana followers zaidi ya 1,000,000, ambapo amewazidi watoto wote na kushika top 10. Katika top 10 yeye ndo anashikilia nafasi ya kwanza kabisa, Tiffah Dangote, ambapo anaonekana ana wafuasi wengi huko Instagram. Lakini Tiffah ndo mtoto mwenye vituko. Basi huyu pia ni mtoto wa nani? Wa Zari na Diamond Platnumz, ambapo alitisha sana katika kipindi hicho, ambapo Diamond huwa anajivunia milele milele. Katoto kenyewe kikaona ni beauty, inamaanisha kwamba baadaye itakuwa na hao ndo wazazi wenyewe. Unamwona Tiffah panaendelea na baba.